An qissati Isra wal Mi'raj. Leo tuko katika mwendelezo wa kisa ya Isra wal Mi'raj, na hii itakuwa ni sehemu ya pili baada ya kuwa tulikwisha kuizungumza sehemu ya kwanza siku ya jana, na tukaona baadhi ya mushahadat mbalimbali katika safari yake ya Isra mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tulizungumza ya kwamba Isra ibaratun an rihlati al-ardiyya min masjid al-haram ila masjid al-aqsa. Nikakwambieni kwamba tukizungumza Isra tunazungumza safari ya mtume kutoka pale Masjid al-Harami Makka mpaka katika Masjid al-Aqsa Jerusalem. Leo tutakwenda na Mi'raj. Mi'raj ibaratun an rihlatu as-samawiyya min Masjid al-Aqsa ila ma fawqa sidratil muntaha. Na tukizungumza Mi'raji tunazungumza safari ya mbinguni iliyoanzwa na mtume kutoka pale Jerusalem Palestina mpaka huko katika Sidratul Muntaha wa abada min dhalik, na mbali ya hapo tulifika na kumuona mtume sallallahu alayhi wasallam anaingia msikitini, na kuingia kwake ilikuwa anaingia na Jibril. Mtume anasema ammani Jibril marratain, Jibril ameniongoza mimi mara mbili. Manake Jibril amekuwa imamu wangu mimi mara mbili. Mara ya kwanza alipoingia katika huu msikiti Masjid al-Aqsa, Mtume Jibril akasali, Mtume akaongoza au akawa nyuma yake. Baada ya kitendo hicho, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana na mitume 124,000, mitume na manabii 124,000, wote hawa mursala, Mwenyezi Mungu amewatuma katika ulimwengu. Manabii 124,000, ndani yao wapo mitume 25 ambao hao ndio wanaitwa rusulan. Kadhalika tunatakiwa tufahamu ya kwamba manabii wao huwa wanapewa wahi pasi na kuteremkiwa na Jibril, lakini mitume wao huwa wanateremkiwa na Jibril kabisa, lakini manabii hupata ilham kutoka kwa Allah. Maana mitume wanateremkiwa na Jibril, wanakutana na Jibril. Sasa miongoni mwao manabii hao ni 124,000 kiplus na hawa mitume 25. Mtume akatambulishwa wale mitume takriban wote katika ule msikiti, kisha akaambiwa sasa sali ukiwa imamu na wao ni maamuma, salisha Muhammad. Mshairi Ahmad Shauqi Bek akawa anatoa shairi yake alipoisoma hii qasas ya Isra wal Mi'raj, akawa anasema asra bika Allahu laylan idh malaikuhu والرسل في المسجد الأقصى على قدمي لما خطرت به التفوا لسيدهم كالشرب بالبدر أو كالجند بالعلم صلوا وراءك منهم وكل ذي خطر فمن يفض بحبيب الله يأتمم حتى بلغت سماء لا يطال لها على جناح ولا يخطى على قدم فقيل كل نبي عند رتبته فقيل يا Muhammad هذا العرش فاستلم. Ahmad Shauki Bek huyu ni mtu mmoja alikuwa akipenda kumsifu mtume katika mawaqif na mawaqi' mbali mbali kabisa. Alimsoma mtume akampenda Rasulullah, akatoa shairi yake. Alisoma safari ya Isra wal Mi'raj akapenda, akatoa shairi yake. Lakini kila sehemu anamsifu mtume namna gani anaweza akarahisisha kwa shairi yake kwa wapendao sifa na tabia za mtume wakavutika.
Anasema asra bika Allahu laylan idh malaiku, alikupeleka Mola wako usiku pamoja na malaika wake Jibril. Warusulu fil masjid al-aqsa ala qadami, na mitume katika Masjid al-Aqsa wamekusanyika chini ya miguu yake. Lamma khatarta bihi iltafu lisayidihim, namna walivyomzunguka mtume wao. Kashurbu bilbadri au kaljundu bilalami, kama vile nyota zinavyozunguka mwezi au wanajeshi wanapozunguka kuizungukia bendera. Ndio maana yake. Mtume akaambiwa sallu waraaka minhum wa kullu dhi khatar, salisha nyuma yao hawa mabwana, kullu dhi khatar. Faman yafudh bihabibillahi yatamimi, yule mwenye kutaka kufuzu basi amfanye Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndo imamu wake. Na wenyewe sema khasa amma, neno lilikuwa limekuja faman yatamimi bi rasulillahi yafudh, mwenye kuongozwa na mtume amefuzu. Yani mtume akawa imamu, yeye yupo nyuma yake, basi amefuzu. Lakini huyu mshairi akaona kwamba mtume hawezi tena kuwa imamu wetu kwa sababu ameshatangulia mbele ya haki, lakini bado atakuwa ndio imamu wetu, kwamba yeye ndio alotufikishia risala. Kwa sasa faman yafudh bihabibi, mwenye kutaka kufuzu bihabibillahi yatamimi, amfanye mtume ndio imamu wake. Allahu akbar. Rasulu sallallahu alayhi wasallam katambulishwa mitume wale, na baada ya kutambulishwa wale mitume wakawa wana hamu kutoka kumuona, huyu ndio yule tulikuwa tukaambiwa yati min ba'dika ismuhu Ahmad, atakuja baada yako mtume anaitwa Ahmad, yati min ba'dika. Yani kila mtume alikuwa anaambiwa ya kwamba atakuja mtume anaitwa Ahmad baada yako wewe. Kwa kila mmoja alikuwa na hamu ya kutaka kumuona mtume, na mtume uso wake ulikuwa una haiba. Mtume uso wake una haiba, anavutia. Maana yake kwamba kama atakuja basi ile namna atakavyovutia kila mmoja atatamani amuone tena, ndio maana haiba. Lakini jamal inakuwa inaleta fitna, maana yake kwamba hii mbona mzuri kiasi kile yule, inaleta fitna, utatamani na wewe uwe una uzuri ule ule kama alivyokuwa nao Yusuf. Lakini haiba unakuwa unapenda sana kumtazama yule mtu, akiwa hayupo akilini mwako anakurudia, unakuja tena. Kama yule bwana aliyokuja kwa mtume akakaa kwa takriban siku tatu, siku ya mwisho akasema niruhusu sasa nende zangu, akaenda zake. Kufika mbele akarudi akamwambia, ya Muhammad ausini, hebu nipe wasia. Mtume akamwambia la taghdab, kenda zake. Hakutosheka, akarudi akamwambia ya Muhammad ausini, nipe wasia, akamwambia la taghdab, akaenda zake. Hakutosheka, akarudi ya Muhammad ausini, akamwambia la taghdab. Hii kwenda na kurudi yake ni ile haiba, amevutika na mtume. Kila anapotaka kutokomea anaona subiri nirudi nimwambie Muhammad anipe wasia, huenda akanipa wasia uliokuwa tofauti na alionipa mwanzo. Ni kuvutia kwa mtume. Kwa hiyo mitume wale wote walikuwepo msikitini na walikuwepo malaika wengine wamekusanyika, wakawa wamependezwa na mtume. Mtume akaambiwa salisha nyuma yao. Mtume akasalisha nyuma ya mitume wote, ndo akawa imamu rusul, akhirul anbiya wa imamu rusul, mtume wa mwisho na ni kiongozi wa mitume wote. Allahu akbar. Baada ya kitendo hicho, fautiya bilfitra, akaletewa kinywaji mtume, alkhamr wallaban, maziwa pamoja na pombe. Akaambiwa ya Muhammad, ikhtar ma tasha, chagua unachotaka katika hivi viwili tumeletewa, ikhtiyari ipo kwako hapa Muhammad. Mtume fakhtara allaban ala alkhamr, akachagua maziwa akaachana na pombe. Jibril akamwambia hudita wa hudita ummataka ya Muhammad, fadhaka alfitratu alayka wa ala ummatik law ikhtarta alkhamru laghawaita ummatak. Muhammad, umeongoka wewe na umeuongoza umma wako kwa kile ulichokichagua. Lau ungelichagua huu mvinyo, basi watu wako wangelilewa na wewe ungelewalewa Muhammad. Kwa hiyo mtume kachagua maziwa. Ya bahta liman shariba laban, amepata bahati iliyoje mwenye kunywa maziwa.
Ana bahati kubwa. Mimi nilipata kusikia watu hawanywi maziwa zamani, nikaa nashangaa, lakini kumbe kweli kuna baadhi ya watu maziwa hawayapendi. Lakini Mtume alikuwa kila chakula chochote husema Allahumma barik lana warzuqna khairan minhu, ewe Mwenyezi Mungu tubariki kwa chakula hichi na uturuzuku kilichokuwa bora zaidi ya hichi. Lakini akinywa maziwa anasema Allahumma barik lana wazidna minhu, ewe Mwenyezi Mungu tubariki kwa maziwa haya na utuzidishie nyongeza na tena na tena. Hakusema kumwambia Mwenyezi Mungu tubariki alafu utupe kilicho bora zaidi, maanake hakuna kilicho bora zaidi ya maziwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana bahati kubwa wenye kunywa maziwa, haijalishi ni ya nani, iwe ni ya wanyama wanaoliwa na wenye kuzalisha kama ng'ombe, ngamia, mbuzi, kondoo na wengine kama hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kitendo hicho na kusali hapa msikitini, kwa hiyo safari ilikuwa ni ya Isra, ni Mi'raj. Sasa akapanda juu ya Buraq, wakaongozana na Jibril. Mtume anasema fasaidna ila samai dunya, tukapanda mpaka katika mbingu ya dunia. Hatta wasalna ila babi yusamma babul hafadha, mpaka tukafika katika mlango unaoitwa babul hafadha. Huu babul hafadha uko katika mbingu ya dunia hapo. Na mlango huu Mtume anasema baada ya kufika hapo, faidha bihi bibaridin min almalaikati yuqalu lahu Asmailu, nikaja nikakutana na malaika mkubwa kabisa. Malaika huyo anaitwa Asmailu. Tahta yadaihi ithna alfa ashara, anasema tahta yadaihi 12,000 malakin, chini ya mikono yake huyu malaika amebeba malaika 12,000. Yuko katika mbingu ya kwanza, anaitwa Asmailu. Tahta yadaihi 12,000 malakan, kabeba malaika 12,000 malaika kawabeba. Wa kullu malakin tahta yadihi 12,000 malakin, na kila malaika mmoja katika wale malaika 12,000 amebeba malaika wengine 12,000. Subhanallah, malaika 12,000 wamebebwa na Asmailu, malaika mkubwa huyo. Na hawa malaika 12,000 kila mmoja kabeba wengine malaika 12,000. Allah. Na unajua Mtume alisema nini? Mtume akasema, wallah wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna mwenye kujua jeshi la Allah isipokuwa mwenyewe peke yake. Mwenyewe peke yake Mwenyezi Mungu anajua jeshi lake. Huko kwa wenzetu huko kina Snoop Dogg wanamtukana Mwenyezi Mungu, kina Kenny wanamtukana Mwenyezi Mungu, Rihanna wanamtukana, wanamjua kweli Mwenyezi Mungu? Kama kweli wangekuwa wanamtambua Allah jeshi lake, wasingalithubutu kuinua midomo yao kumtusi huyo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, ya Musa, inni khalaqahum, nimewaumba hawa, wananitukana, wananitoa aibu, wananitusi, wananidhalili, ni viumbe wangu mwenyewe. Wa inni khaliqun lahum, mimi ndio niliyewaumba hao. Wa inni raziqun lahum, na mimi ndio ninaowaruzuku, lakini wananitukana, wananisema vibaya, Mwenyezi Mungu anamwambia Musa. Allah anatutizama tu, lakini matatizo yanayotokea katika ulimwengu huu, dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, mnatanguliza wenyewe kwa mikono yenu. Mwenyezi Mungu hamdhulumu mja wake hata siku moja. Basi malaika huyu Ismaili ni mkubwa, na hapa katika mbingu hizi, mbingu hizo, kila mbingu ina malaika wengi kweli kweli kuliko binadamu, majini na wanyama walioko duniani. Kila mbingu ina malaika wengi. Mwenyezi Mungu anasema wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamam wa nuzzila al-malaikatu tanzila almulku yawmaidhin alhaqqu lirrahman wa kana yawman 'ala alkafirina asira. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa, hizi mbingu tunazoziona zitaja kuchanika siku ya akhiru zaman, muda wa mwisho tena utakuwa mbingu zitachanika moja badala ya nyingine. Idha samau nshaqqat, idha samau infatarat, zote mbingu zitachanika.
Na tena zikichanika, anatuambia Abdullah ibn Abbas, yanzilu min malaika, wanateremka katika malaika, wa hum aktharu min al-insi wal-jinni wal-bahaim wa jamii al-makhluqat, ni wengi wanatoka katika mbingu ya kwanza. Mbingu ya kwanza ikichanika, watashuka malaika wengi, watashuka chini. Thumma yahituna biljinni walinsi wa jamii, kisha wale malaika watakuja kutuzunguka, majini, watu na wanyama wengine watakuja kutuzunguka wale malaika wengi zaidi kuliko viumbe, wanatoka katika mbingu ya kwanza. Thumma tashaqqat as-samau athaniya, kisha itachanika mbingu ya pili. Fayanzilu min ahliha, watateremka malaika wake. Wa hum aktharu mimman nazalu min as-samai dunya, watakuwa wengi zaidi wanaotoka katika hiyo mbingu ya pili kuliko wale malaika waliotoka katika mbingu ya kwanza. Watashuka duniani. Thumma yahituna biljinni wal insi wa jamii almakhluqat wal malaikati alladhi nazalu qablahum, kisha watateremka wale malaika watakuja kutuzunguka sisi, wale malaika walioteremka kutoka mbingu ya kwanza na sisi viumbe, majini, wanyama na wadudu wengine watakuja kutuzunguka, malaika anatoka mbingu ya pili. Thumma tashaqqat as-samau athalitha, kisha mbingu ya tatu itachanika. Fayanzilu min ahliha wa hum aktharu mimman nazalu min malaikati as-samai athaniya, watakuwa ni wengi wanaotoka katika mbingu ya tatu kuliko walioteremka mbingu ya pili. Mbingu ya nne itachanika, watateremka malaika wengi kutoka katika mbingu ya nne kuliko walioteremka katika mbingu ya tatu. Mbingu ya tano itachanika, mbingu ya sita, ya saba, ya mwisho ya saba watateremka malaika wengi kuliko malaika walioteremka katika hizi mbingu zote. Kisha wale malaika wanaotoka katika mbingu ya saba na wao watakuja kutuzunguka. Kisha baadaye atateremka mwenyewe Rabbul malaikatu waruh, anateremka Allah jalla jalal, huku akisema limanil mulku lyawm. Hakuna jibu. Almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman. Mwenyezi Mungu anateremka na malaika tena, akiwa anateremka Mwenyezi Mungu, wayahmilu arsha rabbik fawqaha thamania min malaika. Malaika wangapi tunaambiwa? Malaika wako nane watakuwa wameibeba arshi ya Mwenyezi Mungu. Subhanallah, wanateremka wale malaika nane wameibeba arshi. Tena angalia ukubwa wa malaika hawa wanaoibeba arshi ya Mwenyezi Mungu, ukubwa wao kutoka katika unyayo mpaka katika kidole tu, yani kutoka unyayo mpaka kidole cha mguu, mwendo wake masira bi 500 am, mwendo wa miaka 500 kutoka kwenye unyayo mpaka katika kidole hicho, na kutoka katika kidole mpaka katika magoti masira bi 500 am, mwendo wake ni miaka 500, na kutoka kwenye magoti mpaka kwenye kiuno mwendo wake ni mwendo wa miaka 500, na kutoka kwenye kiuno mpaka katika sehemu ya shingo basi ni mwendo wa miaka 500, na kutoka shingoni mpaka juu ya kichwa mwendo wa miaka 500, na kutoka kwenye kichwa ma baada min dhalik wa ma fawqa dhalik, na mbali ya hapo ni mwendo mwingine wa miaka 500. Hawa malaika nane watakaokuwa wanashuka ni wakubwa zaidi kuliko malaika walioteremka katika hizi mbingu zote. Allahu akbar! Wale malaika wako wanne upande wa kulia, wako wanne upande wa kushoto. Walioko upande wa kulia wanne watasema alhamdulillahi alladhi hamdan, sema subhana alladhi hamdan liman kana lahu afwa qabla ghufra. Shukrani ziende kwa yule ambaye mwenye msamaha kabla ya kusamehe. Na wale malaika wengine wanne upande mwingine watasema subhana alladhi hamdan liman kana lahu hilmun wa lutfa, na shukrani za dhati ziende kwa yule aliyetakasika mwenye upole kabla ya kutaka kuutoa upole wake huo. Mwenyezi Mungu jalla jalal, malaika wale watateremka, ndio ile wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yawmaidhin bijahannam yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Watakuwa wanateremka, au wajaa rabbuka, atakuja mola wako, wal malaku saffan saffan, na malaika kwa safu kwa safu. Manake safu ya kwanza mbingu ya kwanza, safu ya pili mbingu ya pili.
Wameteremka safu kwa safu, najulikana waliotoka mbingu ya kwanza, waliotoka mbingu ni wengi zaidi kuliko viumbe. Hatuna ubabe sisi. Tuna ubabe gani kwa Mwenyezi Mungu? Hili tu jeshi lake tumeliona namna gani lilivyokuwa kubwa. Basi tusijitie ujabari wowote kwa Allah jalla jalalu. Mtume anasema nimemkuta huyu malaika yuko mbingu ya kwanza, anaitwa Asmailu, kubwa kweli kweli. Mtume akamwona Jibrili anapiga hodi katika mlango ule, man bil bab, kule ndani wakauliza kuna nani hapo mlangoni? Wale malaika wa ndani wakajibiwa, Jibril, yuko Jibrili huku. Wakauliza wale malaika, waman ma'ak, uko pamoja na nani? Malaika wale wakasema, Jibril akasema Muhammad, niko pamoja na Muhammad. Malaika wakauliza, awa qad bu'itha, ndiye aliyeletwa? Jibril akasema naam. Thumma tuftahu abwab, kisha milango ikafunguliwa. Baada ya kufunguliwa mlango, wale malaika wakamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafurahi kweli kweli, wakasema ni'mal maji'u jaa, neema ya ujaji wako wewe Muhammad, neema tumehitajiwa sana huku kuhusu wewe Muhammad, leo umekuja. Mtume akaingia ndani akasalimiana nao vizuri malaika wale, akasema Rasulullah, fa idha bi Adam raaituhu ka hayatihi alladhi khalaqa Allahu la, nikamwona katika lile umbile lake aliloumbiwa na Mwenyezi Mungu jalla jalalu tokea siku hiyo Allah alipomuumba Adam, nikamwona kwa umbile lake lile lile. Walakinna idha nadhara an yaminihi dhahak wa idha nadhara an shamalihi baka, lakini nikamwona Adam akitizama kulia anacheka, akitizama kushoto analia. Mtume akaambiwa na Jibril, hadha abuk, hadha Adam, huyu babako Adam, fasallim alayhi, msalimie. Mtume anasema nikamsalimia Adam. Baada ya kumsalimia Adam akanambia marhaban bilibni salih, marhaban binabiyin salih, karibu mtoto mwema, karibu mtume mwema, karibu Muhammad. Akasalimiana naye vizuri Rasulullah, alafu akaenda zao. Akamuuliza mbele Jibril, mtume anamuuliza Jibril, limadha Adam idha nadhara an yaminihi dhahak wa idha nadhara an shamalihi baka, kwa nini Adam akitizama kuliani kwake hucheka, akitizama kushotoni kwake hulia? Jibril akamwambia naam, innama idha nadhara an yaminihi yara ibnihi Habil huwa fil jannati wa naimiha wa idha nadhara an shamalihi yara ibnihi Qabil huwa fil nari wa sharriha. Idha nadhara an yaminihi yara ibnihi Habil huwa fil jannati wa naimiha, akitizama kulia humuona Habil mtoto wake Adam yupo katika mapepo na neema za peponi. Akitizama kushoto humuona mtoto wake Qabil yupo katika moto na shari za motoni. Tena huku kwa upande wa Habil kuna sauti inatoka, uktubu ismahu fi illiyin wama adraka ma illiyun, andikeni jina la huyu Habil katika kitabu cha upande wa kuume. Akisikia upande wa kushoto sauti inatoka, uktubu ismuhu fi sijjin wama adraka ma sijjin, andikeni jina lake katika kitabu cha Sijjin, katika watu waovu kabisa, jina lake Qabil linaandikwa. Kwa hiyo Adam akitizama kulia analia, akitizama kushoto akitizama kulia anacheka, akitizama kushoto analia. Watoto wake wawili Habil, Qabil. Watlu alayhim naba abnai Adama bilhaqqi idh qarraba qurbana fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin la'in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin inni uridu an tabu'a biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Kumbuka watoto hawa wawili Adam, Habil na Qabil. Adam alikuwa na hawa watoto mmoja katika wao alikuwa ni mwovu, lakini mmoja alikuwa ni mzuri. Qabil alikuwa ni mbaya, Habil alikuwa ni mzuri. Habil na Qabil walitoa qurbani kwa Mwenyezi Mungu, ikapokelewa ya mmoja, mmoja ikakataliwa.
Iliyopokelewa ni ya Habil, iliyokataliwa ni ya Qabil. Ni kwa sababu walikuwa wanachuana kwamba Adam alikuwa akizaa watoto asubuhi na jioni. Kwa hiyo asubuhi alizaa Qabil na dada yake Qabil, jioni alizaa Habil na dada yake Habil. Kwa hiyo Habil anatakiwa kumuoa dada wa Qabil na Qabil anatakiwa kumuoa dada wa Habil. Kwa hiyo hawa watoto kukawa kuna mchuano, kwa sababu dada wa Habil alikuwa ni mbaya na dada wa Qabil alikuwa ni mzuri. Kwa hiyo Qabil akasema, mimi dada yangu nitamuoa mwenyewe, sitomuoa dada yako. Wa hiya ahsanu min ukhtik, dadangu ni mrembo zaidi kuliko dada yako. Qabil anamwambia Habil. Ndio hukumu ilipopitishwa ikakubaliwa ya Habil, Qabil ikakataliwa. Akasema wallahi la aktulannak. Qabil anamwambia ndugu yake, nitakuua. Habil akamwambia la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaktulak, ukiinua mkono wako kuniua mimi sitakuua. Inni akhafu Allah rabbal alamin, namuogopa Allah. Wa inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabil, nataka dhambi zangu zibebe na za kwako uzibebe, utakuwa ni katika watu wa motoni. Wadhalika jazaa'u dhalimin, na hiyo itakuwa ndo malipo yako. Nini alikisema? Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala, ikamchukua nafsi yake kamuua kaka yake, hiyo ikawa ndo hatima yake, ikawa hajui vya kumfanya. Fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi qala ya laita qala ya wailata a'jaztu an akuna mithla hadha alghurab fauwari sawata akhihi faasbaha minan nadimin. Akawamletea Mwenyezi Mungu ndege. Naam, hiyo ndo kasasi yake, ndio kisa cha yeye kuingia katika watu wa motoni Qabil kwa kumuua kaka yake Habil. Katabna ala bani Israila man qatala nafsan fakaannama qatala an-nafsa jamia wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia. Ukiua kama umeua watu wote, na dhambi ya kila mwenye kuua basi kuna share ndogo anapewa huyu Qabil. Kwa hiyo sasa wauaji ni wangapi na Qabil dhambi atabeba mara ngapi? Kwa sababu yeye ndo mtu wa mwanzo kulianzisha zoezi la kuua. Allahu akbar. Kwa hiyo Adam analia sana anapomwona mtoto wake Qabil yuko zake motoni, na hucheka sana anapomwona mtoto wake Habil yuko katika pepo. Mtume anasema nikapanda, fasaidtu ila samai thania, tukaenda mpaka katika mbingu ya pili. Jibril akapiga hodi, man bilbab, wandani wakauliza kuna nani mlangoni? Sema Jibril, yuko Jibril. Wa man maak, uko pamoja na nani Jibril? Jibril akasema Muhammad, niko na Muhammad. Aw qad bu'itha, ndiye aliyeletwa yule kijana? Naam. Thumma tuftahu abwab, milango ikafunguliwa. Wale malaika walipomuona mtume wakatambua, wakasema ni'mal maji'u jaa, karibu mtume mwema, karibu. Mtume akaingia, anasema fa idha biyahya wa Isa wa huma ibnai khala, nikamkuta Nabii Yahya, nikamkuta na Nabii Isa, wamefanana kweli kweli mitume hawa wawili, Nabii Yahya pamoja na Isa wamefanana sana, lazima wafanane. Na unajua Nabii Isa, huyu Yahya ni baba yake. Nabii Isa tunatambua hana baba, lakini katika ukoo Yahya ni baba yake, kwa sababu mama yake Nabiyullahi Yahya anaitwa Ashba'u bintu Faqud, mama yake Nabiyullahi Yahya. Nabii Isa amezaliwa na Bibi Maryam. Bibi Maryam mama yake anaitwa Hinna binti Faqud. Kwa hiyo Hinna binti Faqud, Ashba'u bintu Faqud ni ndugu. Hinna kamzaa Bibi Maryam, Ashba' kamzaa Nabiyullah Yahya. Yahya na Maryam ni ndugu. Kwa hiyo na Bibi Maryam akamzaa Nabiyullah Isa. Kwa hiyo la shaka Nabii Isa, kwa kuwa Yahya ni kaka wa Maryam, basi Yahya atakuwa ni baba wa Nabii Isa. Tumefahamu hii kauli niliyounga katika ukoo nilotengeneza. Umefahamu vizuri eh? Naam. Kwa sababu Bibi Hinna atakuwa ni bibi yake Maryam, atakuwa ni bibi yake Nabii Isa. Bibi Hinna mamake Maryam atakuwa ni bibi kwa Nabiiullah Isa.
Na Bibi Ashba binti Faqud, mamake Nabiyullah Yahya, atakuwa ni bibi huyu Bibi Ashba kwa Nabii Isa. Kwa hiyo la shaka huyu Yahya atakuwa ni baba katika ukoo. Kwa hiyo wamefanana wawili hao, mtu na mwana. Allahu akbar. Mtume anasema nikawaona, waliponiona tu, marhaban bila salih, marhaban binabii salih, karibu kaka mpendwa, karibu mtume mwema. Walimwita kaka kwa sababu koo zao zinafanana. Ibrahim amezaa watoto wawili, Ismail pamoja na Ishaq. Ishaq kizazi cha wana wa Bani Israili chote, na kule Makka na Madina kizazi cha Waarabu wale wametokamana na Nabiyullah Ismail. Kwa hiyo sasa wamekutana, Ismail kazaa kizazi chake na Ishaq katoa kizazi chake. Kwa hiyo wanakuja kukutana kuwa ni ndugu wanatokana na baba mmoja Ibrahim. Isa ibn Maryam ibn Imran ibn Kahil ibn Hajhir ibn Lawi ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Kwa Ishaq ndo baba wa kizazi cha wana wa Bani Israil. Mtume anasema fasaidtu ila samai athalitha, nikapanda mpaka katika mbingu ya tatu. Nikifika katika mbingu ya tatu tukapiga hodi, man bilbab, kuna nani mlangoni? Jibril akasema Jibril. Wa man ma'ak, uko pamoja na nani? Muhammad. Aw qad bu'itha? Naam. Tuftahu abwab, milango ikafunguliwa, malaika wale wakafurahi, ni'mal maji'u jaa, karibu karibu, ujio mwema huu. Mtume akaingia ndani, anasema fa idha bi Yusuf fa idha qad u'tiya shatru aljamal au nisfu aljamal, nimemwona Nabii Yusuf amepewa nusu ya uzuri, nikatambua ya kwamba huyu Yusuf kwa ule uzuri wake, namna alivyokuwa anapendeza. Basi Mtume akaambiwa hadha Yusuf, hadha akhuk, kaka yako huyo, fasallimu alayhi, akamsalimie. Akaenda akamsalimia, akakumbatiana yeye na Nabii Yusuf, akamwambia marhaban bilakhi salih, marhaban binabiyin salih, karibu kaka mpendwa, karibu mtume mwema. Mtume anasema baada ya kitendo kile, fasaidtu ila samai arabia, nikapanda mpaka katika mbingu ya nne. Fa idha biidris, zoezi ndo lile lile katika mlango, man bilbab Jibril wa man maak Muhammad wa qad bu'itha, naam, zoezi ndo hilo hilo. Kwa hiyo sasa pale akakutana na Idris Nabiullah, wa rafa'nahu makanan alayya, Mwenyezi Mungu amemuinua position za juu Nabii Idris. Na hiyo Nabii Idris ni katika mitume ambao hakupitia mihna kubwa katika utume wao. Kwa hiyo alikuwa na cheo kikubwa mbele ya jamii yake. Na kadhalika Mwenyezi Mungu siku alipotaka kuichukua roho yake Nabiiullah Idris, akamtuma Malakul Mauti akachukue roho ya Nabii Idris katika mbingu ya nne. Wakati Nabii Idris ndio wakati yuko ardhini, nani Malakul Mauti akapata ajabu, nikatoe roho ya huyu kiumbe wakati ndo anze yuko ardhini, acha mimi niende mbingu ya nne. Akifika mbingu ya nne, Mwenyezi Mungu anamwagiza Jibril, nenda kamwambia Idris na haja naye leo. Akaenda akachukuliwa Idris ardhini, akapelekwa mpaka mbingu zote, akafika katika mbingu ya nne. Ndo pale Malakul Maut fajaa faqada ruhi, kaichukua roho yake, akafa Nabii Idris katika wingu huo au mbingu hiyo ya nne. Kwa hiyo rafa'nahu makanan alia, katika ardhi alikuwa na cheo kikubwa na alipelekwa mbingu ya nne, na kwa hiyo pia aliinuliwa juu, kafa huko huko, akazikwa huko. Mtume anasema tukapanda mpaka katika mbingu ya tano, fa idha biharun, nikamkuta Nabiyullahi Harun, latifun halim, ni mtu ambaye mpole mnyenyekevu, yuko vile vile Nabiyullahi Harun anapupa na watu. Akaambiwa hadha akhuk hadha Harun, huyu ni kakako Harun, fasallimu alayhi, msalimie. Mtume akamsalimia Nabiyullahi Harun. Baada ya kumsalimia Nabii Harun, Mtume anasema tukaondoka pale, fasaidtu ila samai sadisa, tukaenda mpaka katika mbingu ya sita. Man bilbab, mlangoni yuko nani hapo? Jibril. Wa man mak? Muhammad. Qad bu'itha? Naam. Tuftahu abwab, milango inafunguliwa. Malaika wanasema ni'mal maji'u jaa, neema ya kuja kwako Muhammad. Mtume anaingia anasema fa idha bi Musa rajulun kaadamiyu kathiru ash-sha'ri law kana alayhi qamisani lanafadha alqamisu duna sha'ri. Anasema Mtume, nikamkuta Nabii Musa Ana nywele nyingi, bayadhun wa sawadun, nywele nyeupe na nyeusi. Lau kwamba angelikuwa ana kanzu mbili zingefunikwa kutokamana na wingi wa nywele zake. Nabii Musa baada ya kumwona tu mtume akatambua huyu ndio yule Muhammad nilikuwa nikiambiwa, ndio yeye huyu. Akawa anasema wallah yazumu nnasu anni akramu inda Allahi minni, yazumu nnasu anni akramu inda Allahi minhu walakinna hadha alfata akramu inda Allahi minni. Anasema wallahi, watu wanadai ati mimi Musa ni bora zaidi kuliko huyu kijana aliyekuja. Huyu kijana ni bora zaidi kuliko mimi mbele ya Allah jalla jalal. Mtume alipofika akaambiwa na Jibril, hadha akhuk Musa, huyu ni kaka yako Musa. Mtume akamsalimia Musa, Musa akamkumbatia akamwambia marhaban bil akhi salih, marhaban binabiyin salih, karibu kaka mpendwa, karibu mtume mwema, karibu Muhammad. Mtume akasalimiana naye vizuri. Anasema Mtume, falamma tajawaztu baka, wakati naondoka Musa akalia. Mitume wote hawajalia, yeye Musa ndo akalia. Jibril akamuuliza, ma yubkika ya Musa, unalia nini Musa? Akasema, abki, nalia, lianna hadha ghulam bu'itha ba'di yadkhulu fil jannati min ummatihi aktharu mimma yadkhuluna min ummati, nacholia kwamba huyu kijana aliyeletwa baada yangu mimi watu wake wanakwenda wengi peponi kuliko wale watakaoingia katika umma wangu. Sallu ala alhabibi Mustafa. Wallahi sisi tunakwenda wengi sana peponi. Sisi ni kaumu ya Muhammad. Kwa hiyo watu wa Muhammad watakwenda peponi. Mtume anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu mimi Muhammad wote watakwenda peponi, wote watakwenda peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa tu. Man ya aba ya Rasul, anakataa nani mtume kwenda peponi? Naam, man ata'ani, atakayenitii atakwenda zake peponi, wa man asani, atakayeniasi faqad aba, ndo kakataa. Musa analia kwa sababu watu wake Muhammad watakwenda wengi peponi kuliko watakaoingia katika umma wake, kwa sababu umma wake watakwenda wachache peponi. Musa siku moja alipeleka Taurati mbele ya Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rabbi inni ara fil alwahi anna hunaka ummatun ta'ti min ba'di idha istaqarrat luqmata 'aishan fi butunihim ghafarta lahum. E Mola wangu, nimeona katika kitabu cha Taurati ya kwamba kuna umma unakuja baada yangu mimi, huu umma likitulia tutonge la chakula katika matumbo yao, ghafarta lahum, unawasamehe madhambi yao, liannahum yabdauna at-ta'ama bibismillah wa yukhtimunahu bilhamdulillah, kwa sababu wakianza kula husema bismillah, wakimaliza kula husema alhamdulillah. Basi ya Rabbi ij'alhum ummati, wajalie hao wawe ni umma wangu. Mwenyezi Mungu akamwambia, dhaka ummatu Muhammad ya Isa, si umma wako huo Musa, au ni watu wa Muhammad sallu ala al-nabi. Allahu akbar. Musa akashtaki tena akasema, ya Rabbi inni ara maktuban fil alwahi anna hunaka ummatun ta'ti min ba'di idha hamma ahaduhum bifi'li sayyi'atin wa lam yaf'alha min khashyati llah wa tarakaha katabaha lahu hasana. Kuna mtu anaazimia, nimeona katika kitabu ya kwamba kuna mtu atakuja baadaye, baada yangu mimi, huyu mtu ataazimia kutenda baya, alafu akaliacha lile baya kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa kitendo cha kuacha lile baya unamwandikia jema, yani kaliacha tu unamwandikia jema. Ij'alhum ummati, wajalie umma wangu. Mwenyezi Mungu akamwambia, dhaka ummatu Muhammad, huo ni umma wa Muhammad, sio wa kwako wewe. Jibril, Mtume Nabiullahi Isa, Musa akasema, ya Rabbi inni ara maktuban fil alwahi, nimeona katika kitabu cha Taurati anna hunaka ummatun ta'ti min ba'di, utakuja umma baada yangu mimi, idha hamma ahaduhum bifi'li hasanatin wa lam yaf'alaha katabaha lahu hasana wa idha fa'alaha katabaha lahu 10 hasanatin ila 700 dha'f. Nimeona umma utakuja baada yangu mimi, mtu akiazimia kutenda zuri halafu asilitende lile zuri, unamwandikia jema, na akilitenda lile zuri unamwandikia mema 10 mpaka katika vigawanyo vingine vya 70. Ya Rabbi ij'alhum ummati, wajalie hao mabwana wawe ni umma wangu. Mwenyezi Mungu akamwambia tilka ummatu Muhammad, ao ni watu wa Muhammad. Musa akasema Allahumma ij'alni min ummati Muhammad, e Mola wangu basi nijalie mimi Musa niwepo katika hao watu wa Muhammad. Sallu alayhi.
Musa yatamanna an yakuna min ummati Muhammad. Musa anatamani lau angelikuwa ni mmoja katika wafuasi tu wa huu umma wa mtume, umma ambao umetukuzwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Lazima Musa aliye, kwa sababu kashatuona umma huu watakwenda wengi peponi kuliko katika umma wake na nyuma zilizopita kabla yake Musa na baada yake. Mtume akaondoka pale akachukua uthibitisho ya kwamba umma huu utakuwa ni wengi wao peponi. Akapanda mtume anasema fasaidtu ila samai sabia, nikamkuta nikapanda katika mbingu namba 7. Man bilbab, mlangoni yuko nani? Jibril. Wa man ma'ak, uko pamoja na nani? Muhammad. Waqad bu'itha, naam. Tufta abwab, inafunguliwa milango, mtume anaingia. Malaika anasema ni'mal maji'u jaa, karibu mtume mwema, karibu. Baada ya kufunguliwa milango ile, anamkuta Nabiyullahi Ibrahim Khalilur Rahman, kipenzi wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Ittakhadha Allahu Ibrahima khalila, Mwenyezi Mungu amemfanya Nabii Ibrahim kuwa ni mpenzi wake katika vipenzi wake, miongoni mwa mitume vipenzi kwa Allah basi ni Ibrahim. Mpaka Qur'ani inasema kwamba Ibrahim amefanywa kuwa ni kipenzi wa Allah. Mtume anasema fa idha huwa tawajjaha wajhuhu ila baiti ma'mur, nimemuona anatizama uso wake, yani nimemuona akanipa mgongo. Yani mtume anaingia katika mbingu ya saba, anamuona Ibrahim amempa mgongo. Mitume wote wamemtizama, lakini Ibrahim kampa mgongo akitizama Baitul Ma'mur. Huko mbinguni kuna nyumba, hadha albayt kamithlu alkaaba fi dunya, albaitu ma'mur fi samaa kamithlu baiti alkaaba fi dunya. Baitu Ma'mur iliyokuwepo mbinguni huko katika Qur'ani ipo, walbaitul ma'mur wasaqfi almarfu' katika sura At-Tur. Mwenyezi Mungu anaitaja nyumba yake hii iko zake mbinguni huko. Allahu akbar. Baada ya kuangalia nyuma tu anamkuta mtume wetu Muhammad, anamwambia marhaban bil ibni salih, marhaban bil akhi salih. Mtume aliamba vipi? Ittakhadh millata Ibrahima hanifa, milla zako wewe ziwe ni milla za Ibrahim. Hakuambiwa achukue milla za Musa wala Isa wala Idris wala nani, aliambiwa afate milla za Ibrahim baba yake. Na ndio maana tukisali katika sala ya mtume hatuachi kumsalia nani? Ibrahim, kwa sababu Ibrahim katutolea sisi salamu, akasema ya Muhammad, idha raja'ta ila qaumik fasallim au faqra ala qaumika salam, ukirudi kwa watu wako wape salamu zangu sana, na mimi nazileta salamu hizi kutoka kwa Nabii Ibrahim kuja kwenu Waislamu. Alafu waambie an yurtaba lisanuhu, wailainishe ndimi zao, an yurtaba alsinatahum, ndimi zao wazilainishe, wazibobeshe. Martaba ya nini? Ile kusema la ilaha illa Allah, sema Allahu akbar walhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allah ya subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah. Hizi tahlil, tasbih, takbir. Waambie wadumishe sana vitu hivyo, kwa sababu huku mbinguni humea mabustani kutokamana na zile tahlili na takbiri na tasbihi zao wanazozifanya hao watu wako Muhammad. Huku kuna mabustani huwa yanamea na mimi nayaona, na haya hayaendi kuishi wengine isipokuwa wao watu wa tasbihi, tahlili na takbir. Allahu akbar. Mtume akabakia akamaliza la haula wala quwwata illa billah. Mtume akasema la haula wala quwwata illa billah, hakuna nguvu ya muweza mwingine isipokuwa Allah. Yani Ibrahim anaona watu waliozilainisha ndimi zao kwa kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Hili ni neno aliloliongeza Mtume, ndio bado sisi tunalitumia huko ardhi, mimea yetu inaota huko. Kwa hiyo watu wanaposikia wanakumbushwa kusema hivyo subhanallah, alhamdulillah, wasiache. Au mtu akikaa peke yake mwenye asiache kuzileta hizi, atakwenda kukutana na mazuri yake kesho kiyama.
Mtume anasema kalimatani hafifatani ala lisan thaqilatani ala almizan, subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim. Maneno mawili ni mepesi zaidi kuyatamka kwa ulimi, mazito zaidi katika mezani kusema subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Sema hayo maneno katika mezani yako inakuwa ni nzito kesho kiyama kuliko mizani za kila kitu katika ulimwengu huu. Kwa maneno haya mawili tu, subhanallah bihamdi subhanallah alazim, subhanallah bihamdi subhanallah, mepesi tu kwa ulimi, lakini mazito katika mezani. Mtume anasema baada ya kusalimiana na Ibrahim nikaendelea mbele, fa idha bi arba'ati anharin, nikakutana na mito minne, naharani dhahirani wa naharani batinani, nikaiona mito miwili, mito ya maji miwili inaonekana, miwili haionekani. Amma dhahira, ile mito miwili inayoonekana, fanaharani alfurati wan-Nail, ni mito ya Furat pamoja na Nail, mto Nile. Wa amma albatinani, na hii mito miwili isiyoonekana, fanaharani fil janna, ni mito iliyoelekea zake peponi, mito ilikuwa peponi. Mtume akaambiwa ishrab min tilka anhar, Muhammad nenda kanywe katika yale maji. Kenda Mtume akanywa, akasikia sauti, ghufirta ma qaddama min dhanbik, umesamehewa madhambi yako yote yaliyopita. Mtume akajisuzia maji yale, akaendelea na safari. Wakati anaendelea na safari, fa idha bil baiti al-ma'mur, sasa akaikabili hii nyumba inaitwa Baiti al-Ma'mur. Fadakhala fihi, akaingia ndani ya hii nyumba, huwa wa ma'ahu Jibril, yeye pamoja na Jibril. Thumma salla, kisha wakasali, huwa wa ma'a Jibril, yeye pamoja na Jibril katika msikiti. Akaona malaika wanaingia kisha wametoka. Jibril akamwambia, katika nyumba hii yadkhulu kulla yaumin, huingia kila siku ya Mungu, kila siku ya Mungu, 70,000 malakin, malaika 70,000 wanaingia. Wa idha dakhalu wa kharaju lam yauduna abada, wakiingia na wakitoka hawarudi tena katika nyumba hii. Yani wale malaika walioingia siku hii ya leo hawatoingia tena, watapotoka watakuja malaika wengine wapya, wanakuja kusali, wanatoka. Siku inofuata nyingine wanaingia malaika wengine wapya, huja kusali wakatoka. Yani yadkhuluna wa idha kharaju lam yauduna abada, huingia wakitoka hawarudi tena. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa katika Baitu Maamur ya kwamba wanaingia katika nyumba hiyo kila siku malaika 70,000, na wakitoka malaika hao hawaingii malaika wengine mpaka siku nyingine, na siku nyingine huingia malaika 70,000, wanapotoka na wao huwa hawarudi mpaka siku ya Kiyama. Allahu akbar. Mtume akaendelea na safari. Wakati anakwenda mbele ya safari, fawajada Rasulullah raihatun jamila, harufu nzuri akaisikia. Alafu akasikia sauti kubwa, ya rabbi kad kathurat hurul ain wal jinani wa anhari wal labani wal khamr. E Mola wangu, wamezidi mahurlaini, wamezidi wazuri waliomo katika pepo, wamezuri kila kitu. Mtume anasikia sauti nzuri tu pale inatoka ya kitu kinacholaumu, alafu sauti ile inajibiwa, laqad ahadtuk, nimekuahidi wewe, intadhir, subiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ma hadha saut, sauti gani? Akaambiwa sautul janna, ni sauti ya peponi hiyo. Mtume akapitishwa mpaka katika sehemu za pepo. Fa idha bil malaika yuqalu lahu Ridwan, wakamkuta malaika anaitwa Ridwan. Yule Ridwan baada ya kumwona mtume akafurahi kweli kweli, akamwendea akamwambia, marhaban marhaban, ni'ma almaji'u jaa ya Muhammad, wallahi laqad amarani alla aftaha hadha albab illa bika ya Muhammad, ameniamrisha Mwenyezi Mungu nisiufungue huu mlango mpaka uje wewe, kwa uje wewe Muhammad. Ufunguo ni nao manake huu mlango siufungui mpaka wewe utakapokuja Mtume. Mtume akasikia mishia katika pepo mle, Akasikia hatua, kuna kama kiumbe anatembea. Akauliza, ma hadhihi almishya, mwendo wa nini huu unaosikia? Akaambiwa, fatilka mishyatu Bilal ibn Rabah, huo ni mwendo wa Bilal ibn Rabah, sahaba wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qad faza Bilal, Bilal kashafaulu, afe tu tena manake huko ulimwenguni. Wakati huu Bilal hajafa. Kwa hiyo Bilal anasikiwa hatua zake peponi. Akamwona Mtume mwanamke kakaa pembezoni ya mlango wa pepo. Waman hadhihi, nani huyu? Akaambiwa hadhihi aljariya li Zaid ibn Haritha, huyu ni mke wa Zaid ibn Haritha. Faqad faza Zaidan au Zaid, amefuzu Zaid, mkewe huyu hapa, kwa sababu unajua Zaid alimkosa mkewe anaitwa Zainab bintu Jahsh. Alimkosa Zainab bintu Jahsh, alikuja akaolewa na Mtume baadaye. Kwa hiyo Allah akamwandalia mke ambaye maalum kwa ajili ya Zaid ibn Haritha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi kuiona pepo, akafurahi kuona mambo mazuri mazuri pale peponi, akaondoka na tabassam. Akasikia sauti nyingine wakati anakwenda, ya Rabbi kad kathurat salasili wa hariri wa jahibi wa nari, Mwenyezi Mungu imeshazidi tena mambo yangu macheni yameshazidi, kila kitu kichafu chafu kimezidi huku. Akauliza, ma hadha saut, sauti ya nini? Sautu nar, hiyo ni sauti ya moto. Mtume akapita katika sehemu za moto pale motoni, wakamkuta, anasema fa idha bil malaika yuqalu lahu al malik, wakamkuta malaika anaitwa Malik. Yule malaika akaambiwa, hadha Muhammad nabiyullah, anaambiwa na Jibril, huyu ndio Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu. Yule malaika akamtizama tu mtume, alafu yamekwisha yake. Wakaondoka pale. Akamuuliza Jibril, limadha hadha almalaika, kwa nini huyu malaika tafarraqa bainahu wa baina malaikati kulla, mbona naona kama tofauti baina yake yeye na malaika wengine wote? La yadhhak, hacheki, malaika gani huyu? Jibril akamwambia, lau dhahik alayka ya Muhammad lama dhahika ala kulli anba' min qablik, angelicheka kwako huyu Muhammad, basi angelicheka na kwa mitume wengine wote. Huyu malaika hacheki. Lau dhahaka alayka ya Muhammad lama dhahaka ala kulli anba' ma qad salaf, mitume waliopita kabla yako wangelimchekea, angelicheka kwa ajili yake, lakini hakucheka kwa Muhammad, pia kwako hatucheka. Huyu ni malaika wa motoni, hana muda wa kucheka, yeye wakati wote ni hasira tu, kwa sababu unajua watu wa motoni hawataki kwenda kupelekwa motoni wakiwa wanachekiwa chekiwa, ah, twende motoni huko. Hakuna kitu hicho. Waingizwe motoni wakiwa wamekasirikiwa, na Mwenyezi Mungu kaahidi makasiriko makali dhidi yao. Sasa vipi malaika motoni atawapeleka motoni anacheka? Abadan. Mtume kaendelea na safari yake, wakafika mpaka katika sehemu inaitwa Sidratul Muntaha, katika sehemu ya mkunazi. Katika sehemu hii kuna huu mti, katika mti huu kila mtu ana jina lake katika huu mti, kila mwanadamu katika ulimwengu ana jina lake, lako, langu, la yule, basi majina yetu yako. Na likikatika juu ya ule mti jani lako, basi na wewe maisha yako duniani huko ndio yanakuwa yamekwisha tena, ndio unakufa. Huwa yapo yanakuwa mabichi nayo yanakwenda yanazeeka yale majani kama yanavyozeeka majani yetu ya kawaida. Kwa hiyo sasa na yale majani hutokea ubichi, changa la bichika mpaka la kwenda pevu mpaka lazeeka, mwisho la katika laanguka. Ndio ule umri, mtoto anakwenda kuwa kijana, anakwenda kuwa dhaharat shabab, anaingia katika uzee, mwisho wa siku anafariki. Kwa kukatika kwake ndio uhai wake umemaliza. Tumekaona mti huo. Wakati anasogea mbele kidogo, Jibril akabadilika kutoka katika hayati adami akaenda katika hayati malaika, akaenda katika lile umbile la kimalaika. Mtume anasema fa idha bijibril qad utiya 600 janahin ma baina janahin ila janahin kama baina as-samai wal ardh. Nikamwona Jibrili mkubwa Ana mabawa 600 kutoka ubawa mpaka ubawa, basi mwendo wake ni umbali wa miaka 500. Ma baina janahin ila janahin kama baina samai wal ardh. Na unajua kutoka ardhini mpaka mbinguni ni miaka mingapi? Mtume anasema ata'lamu kam baina samai wal ardh, unajua ni umbali gani kutoka mbinguni mpaka ardhini? Mtume akasema masiratun bi 500 amin, ni mwendo wa miaka 500 kutoka ardhini mpaka mbinguni, mwendo wa miaka 500. Kwa sasa na ubawa wa Jibril kutoka ubawa mpaka ubawa, basi ni mwendo wa miaka 500. Huyu ndo malaika, a'dhamul malaika. Lakini Mtume anasema fa idha bi Jibril kalhilfil bali, nikamwona Jibril karoana, yani kawa mwembamba kabisa, kajikunja, mnyenyekevu, sio katika lile umbile lake lenyewe. Ndio laqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidra ma yaghsha. Alimuona kwa mara nyingine tena. Hii ni mara yake ya pili kwamba kumbe mtume anamuona Jibril. Mara ya kwanza alipokuwepo katika Jabal Hira wakati anapoa utume, na hii ni mara ya pili Jibril anakutwa katika umbile lake lile la Jibril kama alivyoumbwa na Allah dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi akamwambia Muhammad, ya Muhammad, wama minna illa lahu maqamun ma'lum, hatukuwa katika sisi isipokuwa kila mmoja ana position yake. Mimi Muhammad hapa ndiyo mwisho wangu wa safari, siendelei tena, wewe endelea na safari Muhammad. Mtume akamwambia fa kaifa alhabibu yatruku alhabiba ala hadha almakan, vipi mpenzi atamwacha mpenzi wake katika position kama hii? Akamwambia naam, in ikhtauta ya Muhammad, wewe ukipiga hatua tamshi, utakwenda. Wa in ikhtautu, lakini nikipiga mimi hatua ikhtaraktu, yani mimi nitaungua, siwezi tena kwenda, yani nitaungua, nitakuwa kama sufi tu. Kwa hiyo Muhammad, nenda, mimi basi tena siwezi kwenda tena. Fajaa as-sahab, kikaja kama kiwingu hivi kikambeba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiwingu kile kikampeleka. Fasamia Rasulullah sautu almiqrad alkalam, akasikia Mtume sauti ya mchuno wa kalamu inaandika. Alafu kalamu ile ilikuwa inaambiwa uktub ma kana wama kana wama yakunu wama sayakun, andika mambo yaliyopita, yaliyopo na mambo yatakayokuwepo. Ndio ile nun walqalami wama yasturun. Kwa hiyo ni kalamu ilikuwa ikiandika, haiachi kuandika kalamu hiyo mambo yako yote wewe kabla ya ulimwengu kuumba. Khalaqa Allahu alqalam, Mwenyezi Mungu kaiumba hii kalamu. Kwa hiyo kalamu imekuja before wewe na mimi, yaani vitu vya mwanzo mwanzo kuumbwa, basi ni miongoni mwavo hii kalamu. Kwa hiyo ikaambiwa iandike. Ilipoambiwa kalamu, uktub ayuha alqalam, andika wewe kalamu. Kalamu ikasema wama aktub ya Rab, niandike nini sasa? Mwenyezi Mungu ndo akaambia uktub ma qad kana wama yakunu wama sayakunu, andika yaliyopita, yaliyopo na yale yatakayokuja. Basi mpaka leo kalamu ikainaandika. Mtume anasema thumma tanawwarat liya nurun, nikaanza kuona mwangaza mkali kabisa. Fasami'tu sautan ajiba, nikasikia sauti ya ajabu. Attahiyatu almubarakatu assalawatu attayibatu assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume nasikia maamkizi mema, tahiyya tayyiba, salawat alayka ya Muhammad, sala, salamu, maamkizi mazuri yote yawe dhidi yako ewe Muhammad. Mtume akaitikia, wa alayya wa ala Fatimatu binti wa ala ahlu baiti, la wa alaina wa ala ibadillahi salihin. Kaitikia salamu ile, salamu hiyo unayoitoa Allah iwe ni juu yangu mimi, iende kwa watu iende kwa mitume waliobakia wote pamoja na waja wema. Hakusema salamu hiyo kwangu, kwa mtoto wangu Fatma na kwa watu wa nyumbani kwangu, abadan. Mtume hana uchoyo, Na kwa nini mtume asirejeshi wa alaikumus salam? Lianna Allaha huwa salam, fakaifa tarudda alayhi salam. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anaitwa salam, ana jina miongoni mwa jina lake assalam. Sasa vipi unarejesha salamu kwake? Abada la yastahiqu dhalik, haifai kitendo hicho. Kwa hiyo sasa anasema assalamu alayka ayuha nabii, mtume akasema wa alaina, amani hiyo unayoitaka kwetu basi ije kwangu mimi pamoja na mitume waliobakia nyuma yangu, wa ala ibadillahi salihin, pamoja na mitume wengi, pamoja na waja wema wote. Kwa hiyo waja wema wote wana salamu na wao wamepata kutoka kwa Allah jalla jalalu. Allahumma ja'alna min ibadika salihin, Mwenyezi Mungu tujalie na sisi katika hao waja wema, kwa sababu tuna salamu kutoka kwake kutokamana na mtume. Kwa hiyo tahiyatu hii ndio ile tunayoitumia katika swala, attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyiba lillah, assalamu alayka ayuha nabiyu rahmatullah. Thumma furida alayhi salawatu al-khamsa 50, kisha akafaradhishiwa mtume sala 50. Muhammad, hizi sala 50 liajlika wa ummatika, kwa ajili yako na umma wako wote. Wakazungumza na baadhi ya maneno aliyozungumza kutokamana na riwaya. Anasema baadhi ya maulamaa kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu hakutumia ile lugha ya Kiarabu kuzungumza na Allah. Wapo baadhi ya ulamaa wanasema kulikuwa kuna lugha special imeandaliwa ndio aliyoitumia mtume kusema na Mwenyezi Mungu, sio lugha ya Kiarabu. Lakini maulamaa wengine wanasema ilikuwa ni lugha hiyo hiyo ya Kiarabu. Alhasil ni ikhtilafat kwa wanazuoni wetu. Mtume akarudi akakutana na Jibril katika mahala alipomwacha, wakarudi zao. Akapita mpaka kwa Ibrahim, akarudi kwa Nabiyullahi Musa. Musa hakumwacha apite ovyo ovyo, akamuuliza ma faala bika rabbuk, amekufanyia nini Mola wako Muhammad? Akamwambia furidha alayya 50 salawat, nimefardhishiwa sala 50 Musa. Akamwambia sala 50 anta wa ummatik, wewe pamoja na umma wako tu Muhammad. Anamwambia naam, wallahi inna ummataka la yastati'una dhalik, watu wako hawaziwezi sala 50. Fa inni qad juribtu, mimi nilipewa majaribio ayo ayo. Taalaja ummati almualija, watu wangu wakachoshwa, hawakufanya hicho kitendo, hawakusali. Naam, Musa alifaradhishiwa naye sala. Ndele innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri inna saata utiyat akadu ukhfiha litujza kullu nafsin ma tas'a. Katika suratu Taha pale alipoenda Musa kwenda kukutana na Mola wake aliambiwa vipi? Innani ana Allah, mimi ni Mola, fa'budni wa aqimis salata lidhikri, niabudie mimi na usimamishe sala. Kwa hiyo Musa alifaradhishiwa sala. Sasa sala yake ilikuwa ni rakaa mbili tu, sharti uiswali katika ardhi yake. Kwa hiyo ardhi nyingine yoyote ile hupaswi kuswali. Ukifika wakati wa sala, kama uko mbali na ile ardhi, basi utoke kule mbali uje uswali. Kama ushafika visiwani, ukifika muda wa sala visiwani, utoke uende huko Bani Israil, uende ukasali zile rakaa mbili. Ziliwashinda wana wa Bani Israil, wakasema kwa namna hii hatusali, wakashindwa kuswali watu wa Bani Israil. Allahu akbar. Kadhalik Mtume akaambiwa, wewe Muhammad, tumekupa fitra, alfitratu lislamu khamsa, Uislamu umepewa fitra. Moja miongoni mwa mambo aliyopewa Mtume, anasema Mtume, kwanza mimi nimenyimwa hofu, siogopi kwa mwendo wa mwezi mzima, siogopi. Pili, juiltu liya al-ardi tahara, imefanywa mimi kwangu mimi ardhi kuwa ni tahara, sehemu yoyote ni msikiti, kwa hiyo popote mtu anaweza akaswali. Akamwambia irji ila rabbik thumma salhu takhfif, nenda kamwambie Mola wako akupunguzie. Mtume akarudi kwa Mola wake akamwambia, ya Rabbi inna ummati la yutiquna dhalika kulla, watu wangu hawaziwezi sala hizi zote. Mwenyezi Mungu akamwambia nimepunguza 5. Akarudi kwa Musa, Musa akamwambia he, niambie, zimetolewa 5 zimebaki 45. Akamwambia bado, rudi Musa, Muhammad, rudi. Mtume karudi, akaambiwa Rabbi hawaziwezi. Akamwambia Mwenyezi Mungu akamwambia nimepunguza 5. Kaja kwa Musa kama zimebaki 30, akamwambia rudi bado. Kaenda mtume mpaka zikabaki 5. Akaambiwa na Musa, rudi, inna ummataka la yutiquna anha kulla, watu wako hawaziwezi hizo zote, mwambie Mola wako azipunguze bado. Mtume akasema laqad raja'tu ila Allahi hatta stahyaitu. Hii Musa basi tena Nimerudi kwa Mola wangu mpaka naona haya sasa hivi kurudi. Pale pale ikaja raditu wa laqad khafaftu an ibadi, sala ile, nimeridhika kwa hizo sala tano na nimeshapunguza mimi kwa waja wangu swala tano. Ndio hizi tunazoswali. Man adda faridatan fakaannama adda ashara faridha, yule mwenye kutimiza sala moja tu kana kwamba kasali sala 10. Kama umeswali alfajiri mfano umeswali 10. Kama umeswali adhuhuri mfano wake umeswali 10. Kama umeswali asiri mfano wake 10. Maghrib 10, Isha 10. Kwa hiyo kwa siku utakuwa umeswali sala 50. Na lau zingelikuwepo hizi sala 50, basi kutokamana na estimation tulioipiga, wallahi alazim, kila baada ya dakika 15 tunakuja msikitini. Zingelikuwepo hizo sala 50. Uko nje ingekuwa hakuna amani, kila baada ya dakika 5 tungekuja msikitini. Nadhani watu wasingelionekana hapa msikitini, si maamuma wala imamu tu, watu wasingejulikana. Na hiyo msikiti sijui kama ingekuwepo, maana kila baada ya dakika 15 watu wangekuwa wako misikitini. Allahu akbar! Lakini tukapewa hizo sala tano, Allah, tukaambiwa hizo tutaswali. Mtume akasema nimerudi kwa Allah mpaka nimeona haya. Mwenyezi Mungu akasema nimezihalalisha hizo hizo tano mtaswali. Mtume akashuka zake mpaka Baitul Maqdis. Baada ya kufika Baitul Maqdis akaanza safari kuelekea zake Makka. Anapita njiani akakutana na kundi la watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kafika zake mpaka Makka. Akifika Makka asubuhi, asra Rasulullah wa uid, Mtume kenda karudi, walam yazal firashuhu dafia, anakipata kile kitanda chake Rasulullah bado kimoto. Kama utasimama hapo ukipagusa sasa hivi utapakuta ulipokaa pamefanyika friction, kwa hiyo pamefanyika kama umoto fulani. Usogea hapa nilipo urudi tena pashakuwa baridi, pashakuwa baridi zamani. Sasa Mtume kenda karudi, bado kitanda chake kilikuwa kimoto. Safari refu tulikwenda sisi jana na leo na bado hatujamaliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamka alfajiri, akakaa anawaza, nawezaje kwenda kuipeleka kwa kaumu yangu hii? Akatoka Ummu Hani. Ummu Hani ni shangazi ya Mtume, akamwambia Muhammad, niambie. Akamwambia, ya Ummu Hani, laqad usriya bil min masjidi al-Aqsa, min masjidi al-Haram ila masjidi al-Aqsa, metolewa hapa amepelekwa zangu mpaka Jerusalem. Ummu Hani akamwambia, la tukhbiru nnasi ya Muhammad sayukadhibunak, usiwaambie watu watakuja kukukadhibisha Muhammad, usiseme, usiseme. Mtume akasema lazima niwaambie. Fajalasa Rasulullah ala almistaba, Mtume kakaa barazani anawaza anaweza akasema vipi kulifikisha swala hili. Akapita Abu Jahal kwa mbali, akamwona Mtume namna alivyokaa kama ana kitu, akamuuliza, ya Muhammad, hal min jadid? Muhammad, hebu niambie una jambo jipya leo? Mtume akasema naam. Niambie jambo gani ulilonalo Muhammad, naona umesononeka. Laqad usriya ila aina, anasema limepelekwa wapi? Min masjidi lharami ila masjidi al-Aqsa. Jana nimetolewa hapa Makka nikapelekwa zangu Palestina. Abu Jahl akashangaa, maana jana alikuwa naye pale katika ardhi ya Makka, alafu anakuja kumwambia ya kwamba Abu Jahl akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu nipe habari za huko ulipokwenda, alafu ukapambaukiwa hapa hapa asubuhi? Akamwambia naam, nimepambaukiwa hapa hapa. Hal tukhbiru nnas bima akhbartani ya Muhammad, utawaeleza watu yale ambao umeniambia mimi we Muhammad? Mwambia naam, tawaambia watu, tawaambia watu wakusanye. Wakaitwa watu, wakakusanywa. Baada ya kukusanywa watu pale, Mtume akaenda akawaambia, usriya billayl, jana usiku nimepelekwa. Wakamuuliza, ila aina min masjidi lharam ila masjidi al-Aqsa, nimetolewa hapa amepelekwa zangu Masjidi al-Aqsa. Thumma asbaha baina dhuhurain, kisha umepambaukiwa hapa hapa? Akisema naam, kisha umepambaukiwa hapa hapa. Akamwambia wale watu, sif lana almasjid, basi tusifiwe wa msikiti. Mtume akaanza kusifu nafidhatan nafidhatan, baban bibabi, mpaka akaja akafika sehemu Mtume akakwama. Akafika mahala Mtume akakwama, hawezi tena kusema.
Fajalla Allahu alayhi kasurra thumma yukhbiruhum bidhalika surra. Mtume akajaliwa kama kuna picha maalumu, akawa anazungumza kupitia picha ile, maana hakwenda pale msikitini kwa ajili ya kwenda kuhesabu nguzo au madirisha au milango Rasulullah. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale watu akasema innahu la sahiru, huyu mchawi huyu sio kawaida. Akasema huko kuna watu wetu wako Maka, wako zao Jerusalem, wanarudi huku, tuambie watafika lini? Mtume akasema watafika siku fulani, siku fulani. Naam. Baada ya ile siku fulani kufika, Mtume akawaona wale watu wanaingia, akawaambia ha huna, hawa hapa wale mabwana wanaingia. Walipofika wakasema tupeni habari, ati mlimsikia Muhammad kupita? Akasema naam, tulipita, kuna sehemu tukasikia sauti ya Mtume anasema, tukashangaa. Wakaulizwa tena, Mtume Muhammad alituambia ya kwamba ati mlikuwa muna chungu chenye maji kimeanguka, chungu kile kikapasuka, maji yakamwagika. Akasema ndiyo kweli, kulikuwa kuna chungu kimeanguka, maji yakamwagika, tukapata ajabu, kimeanguka kimuujiza. Je, muna mnyama aliyekuwa mbovu hapa? Akasema ndiyo, tunaye mnyama aliyekuwa mbovu mbovu hapa. Akasema Muhammad huyu si wa kawaida. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum fayafuzul mustaghfirin wa najat at-taibin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.